Na kwingineko, kamati ya bunge ya ulinzi, ujasusi na masuala ya kigeni imewapiga msasa mabalozi walioteuliwa na Rais William Ruto kubaini ustahiki wao kuiwakilisha Kenya katika mataifa mbalimbali. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ochieng Cynthia, wateule hao watatu ni pamoja na balozi mteule wa Kenya katika mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa UNEP Ababu Namwamba, Daktari Andrew Karanja balozi mteule wa Brazil, huku balozi mteule wa Kenya nchini Ghana Bi Margaret Nyambura akikataa uteuzi huo kwa sababu za kibinafsi.
Your nomination or reject your nomination. All the best.
Kamati ya Bunge ya Ulinzi na Masuala ya Kigeni inayoongozwa na Mwenyekiti Nelson Koech hii leo iliwapiga msasa mabalozi wateule kukagua uwezo wao kwenye nyadhifa hizo.
I, Ababu Namwamba.
Huku akitetea uwezo wake kwenye nyadhifa hii, aliyekuwa waziri wa kilimo Daktari Andrew Karanja, ambaye aliteuliwa balozi wa taifa la Brazil, alitaja uzoefu wake katika ulingo wa kilimo kuwa utamwezesha kuimarisha uwiano wa kibiashara baina ya taifa hilo na Kenya.
I use my extensive background in agriculture and other areas to make sure that our relationship between the Brazil, especially on agriculture and other particular areas which are important to this country, like the green energy, the issues to do with climate change, which Brazil is very much advocating for, the South-South cooperation, which Kenya and Brazil can cooperate. I will give those high priority.
Karanja ambaye alihudumu kama waziri wa kilimo kwa miezi 4, kando na kuonyesha matumaini kuwa atapenya kwenye tundu la sindano hili la msasa, aliapa kuyapa kipaumbele masuala ya kidiplomasia ya uchumi kati ya mataifa hayo mawili.
I thank the mission in Brasilia. When you look at the last few years, they have ratcheted up this issue about engagement on commercial and economic diplomacy. So I'm going to build on that, make sure that the trade balance, as I have said, is a bit more balanced because it is far, far much in favor. First of all, is to grow the trade between the two countries.
Wa pili kwenye kiti moto alikuwa Ababu Namwamba ambaye ni balozi mteule wa Kenya katika mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa UNEP. Namwamba alieleza kamati kuhusu ufanisi wake kwa nafasi hiyo huku akitaja utayari wake kuwakilisha Kenya katika Umoja wa Mataifa. Zaidi ya hayo, alifichua kuwa rais alimweleza majukumu yake kabla ya kutangaza majina ya wateule hadharani.
I have a very strong commitment to the spirit of collaboration, respect, decorum, etiquette, protocol. Those are things that define my service, and I assure this committee that I will be upholding the very, very highest standards of that, both in my dealings with this house, within the diplomatic corps, and with the Kenyan public and international community in
Nur Yaro Gabo pia alikuwa miongoni mwa waliopigwa msasa kama balozi mteule kitengo cha kamishna mkuu wa Haiti.
Training, my background, seen in some of the worst areas where I've been deployed in missions, coming with that experience is what made me to use the strengths I've learned over the years to propel police in Kenya.
Huku haya yakijiri, aliyekuwa waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Margaret Nyambura Ndung'u alikataa uteuzi wa Rais William Ruto kuwa kamishna mkuu wa Kenya nchini Ghana, akitaja masuala binafsi na ya familia kuwa kizingiti.
Honorable Hassan has also asked me whether I feel demoted.
Mabalozi hawa sasa wanasubiri kujua hatima yao iwapo watapitishwa na kamati hiyo ya bunge au la. Ochieng.